Ameungua kila mahali. Na hata mimi nilivyokuja hapa, nilivyoona ule mwili, kwa kweli kule usoni kuna amechomeka.
Ibrahimu ni ndugu yangu. Kesho hapo ninamsaidia. Hiyo kelele anayopiga ni majini yanatoka. Na hiyo kuungua ni kwamba sio Ibrahimu ameungua, ni jini limeungua lililoko ndani ya Ibrahimu.
Mdogo wangu anaondoka hivi, hii nyumba inabaki na nani? Mdogo wangu ameenda.
Akaja akamshika, akamwambia mume wangu, toa nguo. Halafu huku walikuwa wameweka jiwe likubwa chini kwenye mkaa. Hilo jiwe likapata moto mpaka likawa jekundu. Wakachukua kivuli cha mume wangu. Alipokichukua ule udongo wakaweka kwenye karatasi. Mume wangu akaniita, akaniambia njoo. Alipofika akaniambia nipe ndoo nijisaidie, siwezi kutoka nje. Nikampa lile ndoo. Aliposimama tu akalegea, akaanguka chini. Mimi nikakimbia kumwita mganga ndani, ni kijana mdogo mdogo. Wakatoka nje wakakimbia. Walipokimbia mimi nikaanza kuwakimbiza kwa nyuma nikiwa ninapiga yowe.
Waganga wa kienyeji ni miongoni mwa watu wanaoaminika sana baadhi ya jamii ama katika baadhi ya watu kutibu maradhi na kutatua changamoto mbalimbali wanazozipitia binadamu. Lakini imekuwa hadithi ya tofauti kwa mganga wa kienyeji katika kijiji cha Bashneti, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, ambapo anatuhumiwa kusababisha kifo cha Ibrahim Andrew mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji hicho, baada ya kuanza kumfanyia tiba. Inaelezwa kwamba mwanzoni hali ya Ibrahim Andrew aliyekuwa akisumbuliwa na changamoto ya afya ya akili ilikuwa shwari kabisa, ambapo alikuwa akitumia dawa za hospitali. Lakini siku tatu baada ya kuanza kutibiwa na mganga wa kienyeji, hali ikawa mbaya zaidi hadi kupelekea kifo chake. Tukio hilo limezua taharuki na sintofahamu kumjua ni nani alimleta mganga wa kienyeji nyumbani kwa Ibrahim na kuanza kumtibia, ambapo ndugu zake wanaamini kuwa mke wake Paulina Patrice aliyekuwa akiishi naye alipanga njama mbaya ya kumdhuru mumewe Ibrahim Andrew, huku yeye akikana na kusema hahusiki kumleta mganga huyo nyumbani kwake. Charles TZA Manyara anatuletea kisa hiki. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina yangu ninaitwa Rose Karesi Ama, na huyu kijana aliyefariki ni mdogo wangu anaitwa Ibrahim Karesi Ama. Mdogo wangu amezaliwa mwaka 1978 katika kijiji cha Bashnet. Alianza kupata changamoto ya afya ya akili mwaka 2000. Kama dada yake nilichukua hatua mbalimbali nikiwa na mume wangu tukishirikiana na marehemu baba yangu kuhakikisha. Mwanzoni watu walikuwa wamefikiri imani potofu kwamba inawezekana mdogo wangu Abrahamu alilogwa, lakini haikuwa hivyo. Mdogo wangu Abrahamu alikuwa na changamoto ya afya ya akili, alikuwa na schizophrenia. Alipata matibabu hospitali mbalimbali ikiwepo hospitali ya Mount Meru Arusha kuanzia ule mwaka wa 2000 mpaka pale marehemu baba alivyosema arudishwe huko nyumbani, yamkini yeye anajua tatizo, atajaribu njia zingine. Baba naye akahangaika naye akampeleka Babasha kwa padri mmoja ambaye anafanya maombi. Lakini baada ya hapo yule padri naye akamshauri kwamba huyu ni wa kupeleka hospitali. Wakampeleka hospitali ya Makiungu Singida. Akaanza kupatiwa matibabu pale Makiungu Singida. Alivyotumia, baba alikuwa peke yake nyumbani, akaona arudi naye nyumbani. Baada ya pale aliacha dawa, wakawa wamemwacha tu kijana akawa anatembea huku na huku. Mwisho wa siku mume wangu alikuja huku, sikumbuki ni mwaka gani, lakini alifika hapa nyumbani, maana mume wangu ni mtu wa utalii, anapita hii njia mara nyingi. Kwa hospitali moja iko kule Korogwe Tanga, inaitwa Lutindi Mental Hospital. Akatibiwa huko kwa muda wa miezi 6 akiwa amelazwa pale. Alikuwa anapata huduma ya matibabu, kubadilishiwa dawa tofauti tofauti mpaka pale ambapo Wakapata dawa ambayo inaendana na ugonjwa wake. Basi alipopata, mume wangu akaenda kumchukua kule hospitali, akamleta nyumbani kwangu, mimi nakaa Arusha. Tukaishi naye miaka yote, kila mwezi anarudi kule Korogwe, Lutindi kule juu kwenda kuchukua dawa kila mwezi. Tukaendelea hivyo muda mrefu. Tuliendelea hivyo muda mrefu kuchukua dawa. Baada ya muda kule Lutindi wakatuambia, kwa sababu ili kuwasaidia gharama isiwe kubwa, maana ile dawa tunazinunua, gharama isiwe kubwa, ngoja tuwaandikie rufaa mrudi wapi? Mount Meru, ili awe anaandikiwa na daktari dawa hapo. Basi daktari akawa anamwandikia dawa, tukapewa ile rufaa, nikaja naye Mount Meru. Kila alikuwa anaenda kwa mwezi mara mbili kumwona daktari. Basi daktari aliendelea kumpa dawa mpaka alikaa vizuri kabisa. Akawa ni mtu ambaye anaweza sasa kufanya shughuli zake, maana ni huo ni ugonjwa wa schizophrenia, ni ugonjwa wa kawaida ambaye kila mtu anayo. Nafikiri ni vinazidiana nguvu jinsi ambavyo daktari ametueleza.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2010 ndo tumempeleka kule Lutindi.
Okay.
Basi baada ya hapo tukaendelea kuchukua dawa Mount Meru, kwa anaenda kila baada ya wiki mbili anaenda kumwona daktari. Kwa hiyo tukakubaliana na marehemu babangu kwamba akae kule kwangu, asirudi huku nyumbani kutokana na jinsi ambavyo anachukua dawa kila kwa wiki mara mbili. Sasa ameendelea kutumia dawa, alikuwa anapewa mwanzoni vidonge vidonge, baada ya muda mpaka ikapungua, akawa anapewa nusu kidonge. Afya yake ikawa nzuri, ukikutana naye huwezi kujua ni mgonjwa. Basi tumeendelea hivyo, ikafika sikumbuki ni mwaka gani, miaka yote ameendelea vizuri, anatumia dawa Mount Meru, tunamnunulia hiyo dawa, ile dawa yake pamoja na sindano kila mwezi. Kabla ya sindano kwanza akawa anatumia tu hivyo vidonge. Basi baadaye marehemu baba akataka aje huku nyumbani, ni kama miaka 4 hivi au 5 sasa. Baba akawa mkali akasema aje huku nyumbani. Basi nikapanda naye kwenye gari nikamleta mpaka hapa nyumbani, nikamwambia baba, huyu kijana hatakiwi akatishwe nini dawa.
Hiyo 2011.
Nafikiri ni 2019, 19, 18, kitu 19 nafikiri, kati 2019 mwishoni hivi, sikumbuki vizuri, nafikiri ni kwenye mwaka 2019 sasa. Baba akataka arejee wapi? Huku nyumbani. Lakini nikamwambia huyu hafai kukatishwa dawa kwa daktari alivyotuambia, na hapa Bashnet hospitali zote ilikuwa haina hiyo dawa ambayo anatumia. Na marehemu baba yangu alitafuta hizo dawa mpaka Dareda, alienda mpaka Dongobeshi, hakupata dawa. Mimi mwenyewe nilikuwa namtibu, nimetafuta hospitali ya Mount Meru lakini sikuwahi kupata hizo dawa. Kila mwezi nilikuwa naandikiwa karatasi na daktari, naenda duka la dawa kununua ile dawa, maana hospitali hakuna. Tulikuwa tunanunua kwenye maduka mbalimbali kama vile Munas Pharmacy, Akemia Pharmacy, ndio mahali ambapo tulikuwa tunachukua zile dawa. Basi tukawa tunampa dawa hivyo kila mwezi. Lakini marehemu baba akataka sasa, unajua mtu ni mtoto wake, huwezi kusema chochote. Kuna kipindi akasema huyu kijana anataka arudi nyumbani. Mimi kama binti yake nikampandisha kwenye gari, nikaja naye mwenyewe na mama
2019.
19 nafikiri mwishoni huko 2019, kama sio 19 sikumbuki vizuri, lakini ni naye hapa nyumbani na yeye akamkatisha dawa.
Okay.
Manake si mwanzo amemwona amepona, amenenepa, ukimwona alikuwa utajua ni mgonjwa, ni mtu na afya yake.
Ngoja kwanza tuanze hapo alipopona. Ni mwaka 2010 alipoanza kutumia dawa na kupona na akarejea kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio kawaida kabisa. Akawa anafanya shughuli zake.
Na pengine ilikaa muda gani mpaka akaanza kurudia tena kwenye matatizo yake?
Baada ya Kuletwa ile 2019 alikaa hapa miezi 6 bila kutumia dawa.
Miezi 6.
Bila kutumia nini? Dawa. Baada ya hapo na mimi nikanyamaza kwa ile miezi 6, baba akawa nakaa naye, alikuwa hampi dawa yoyote. Baadaye nikaja kama kawaida, mimi hapa ni nyumbani kwetu, kwa sasa nikaona nisipokuja na babangu ni mzee na mama yetu alifariki tukiwa wadogo, nikaona acha nije. Nilipokuja nikamwambia baba, mbona huyu mdogo wangu amezidiwa? Akaniambia mchukue tu. Sasa utaweza kubishana na baba? Ikabidi nimchukue tena, maana tumekuja na mume wangu, tukamchukua tukaendelea kumpatia dawa. Sasa kwa sababu tuliona marehemu baba ni mgonjwa, tukasema acha tuchukue dawa awe anakuja kumpa wapi? Huku nyumbani. Kwa hiyo akawa anapanda gari kila, nilikubali kuingia gharama kumpandisha kwenye gari kutoka, yani natuma nauli ili kumleta wapi? Yani aje Arusha arudi nyumbani. Wakati mwingine zile dawa haipatikani, anaweza kaa wiki 2, mwezi. Basi baada ya pale akawa tuko vizuri. Baada ya hapo baba sijajua kilichotokea ni nini, maanake nimekuja kukuta wameleta mwanamke hapa, sijui ni mke wake au nini, maanake hayo mimi sikutaka.
Hukujua na
Mimi nilikuja kupewa tu taarifa kwamba kuna binti yuko hapa, mama mmoja ambaye ni mke wake.
okay. Ilikuwa ni mwaka gani wakati ambapo umekuja sasa?
Miaka 2019 hiyo sasa. Nadhani 19 saa hiyo, lakini amerudia dawa, ananafuata huyu.
2019.
Nafikiri hata huyu mwanamke alivyokuja hajajua kwamba huyu, anajua tu ni mgonjwa, lakini ni mgonjwa ambaye anajitambua. Basi
Kwa hivyo inawezekana pengine baba ndo aliamua kumletea mwanamke.
hatujui sasa, mimi siwezi kujua hapo, sijajua yani sijui sana kwa undani, maana hayo sasa ni makubaliano yao, sikujua. Sasa baada ya pale kukaanza changamoto ya kuja kwenye matibabu. Baada ya hapo kukaa kuna changamoto, akipanda gari akija kwenye matibabu ni ugomvi. Yaani ugomvi
Na alikuwa anakuja mwenyewe
kila mwezi anapanda gari yeye mwenyewe na anakuja na mzigo, anaweza kapewa mzigo hapa wa mahindi, hapotezi.
mwenyewe.
Na nitampagizia na zawadi kule, akaja huku akatibiwa. Yaani ilikuwa ni mtu anayejiweza.
Okay, ni matatizo gani sasa ambayo alikuwa anasababisha ama kitu gani ambacho alikuwa anakifanya pengine ambacho unaona kabisa hichi hakiendani kwa sababu
Akikosa dawa utamkuta anaokota makaratasi njiani. Ndio hicho alichokuwa anafanya. Yaani namna ambavyo utamjua ni kucheka, atainama aokote karatasi aweke mfukoni, aanze kucheka, na kuweza kaja hapa kwako akakuuliza kitu ambacho hata wewe mwenyewe utashangaa, alafu atacheka. Hakuwa mgomvi, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kumpiga mtu yoyote, hajawahi kufanya kitu chochote cha ukorofi. Kila kifo sijui haswa, kwa sababu mimi Abrahamu alikuwa arudi tarehe 30 mwezi wa 5 kwenye matibabu, akawa hajaja. Nikampigia mke wake huyo, nikamuuliza mbona Abrahamu hujampandisha? Akasema wifi, leo sijampandisha, atakuja kesho. Sikumuona baada ya pale akawa hapokei simu yangu. Lakini kilichofuata, kila wakati nikimuuliza mbona humpandishi, ikawa ni kama vile anazunguka zunguka. Lakini baadaye ni simu ya usiku wa jana kwenye saa 5 na sijajua nani alipiga simu, lakini alisema anaitwa sijui Samueli, nadhani anaitwa Samueli, sijui Samueli au Danieli, sikumbuki. Ni Samueli. Akanipigia simu akasema mzee wako yuko hapo? Nikamwambia ndio. Akasema nipe simu niongee naye. Nikampa. Nilipompa simu ile ameongea naye, nikaona mzee wangu ametoka nje. Alipotoka amefungua mlango kwenda kuongea na simu nje. Aliporudi tu hayuko vizuri. Lakini kabla ya hapo mimi niliongea na kaka yangu mkubwa ambaye yuko hapa jirani. Aliniambia kule kwa mzee naona kama mambo yameharibika. Sikuamini, nikamwambia hamna kitu kama hicho, sio kweli. Yaani moyo wangu ulikuwa hauwezi kuamini kwamba Ibrahim amefariki. Nikaambiwa ndo mume wangu akarudi akaniambia, aliyenipigia Simu ameniambia mdogo wako amekufa. Nikamwambia amekufa, amekufa haiwezekani. Akasema ni kweli amekufa, lakini ndio hivyo kwamba mdogo wangu amekufa kwenye mazingira ya mateso ninavyosikia, manake sikuwepo mimi. Nilichoambiwa ni kwamba alikuwa sijui amechomwa chomwa, maana nilichosikia sasa hicho kwenye simu kwamba ameungua kila mahali. Na hata mimi nilivyokuja hapa, nilivyoona ule mwili, kwa kweli kule usoni kuna amechomeka.
Anaonekana amechomwa moto au vipi?
Ni kama moto. Sasa sijajua ni moto au ni maji au ni nini, lakini ameungua ungua. Hata mwili ulikuwa ukiona pale una alama vidonda vya moto.
Tueleze hii tukio sasa ya hichi kitendo kuhusishwa na imani za kishirikina.
Sasa mimi sielewi kwa sababu mimi kwanza mimi ni Mkristo, siamini hivyo vitu. Hilo la kwanza. Siamini habari ya uganga. Yaani siamini uganga wala uchawi. Siamini hivyo vyote.
Inasemekana kwamba mwanamke wake alikataa yeye kumpeleka hospitali kwa sababu
Ni kweli alikataa, maanake mimi mwenyewe ndo nilikuwa nawasiliana naye. Ni kweli alikataa na alimzuia.
alimzuia.
Ndio.
Tumeona vitu vya kama ushirikina hapa.
Nafikiri ndio kitu alichokuwa na wanaendelea nacho hapo. Naomba tu sheria ichukue mkondo wake, pasiwe na upendeleo. Mdogo, sheria ichukue mkondo wake, pasiwe na upendeleo, maana mdogo wangu ameuawa kikatili. Mimi ninaomba serikali iingilie kati. Serikali iingilie kati, mdogo wangu ameuawa kikatili hapo. Hatimaye waliohusika, sheria ichukue mkondo wake. Maana mdogo wangu kweli amekufa kifo cha huzuni, cha uchungu. Mtu anachoma moto mpaka anakufa. Hiyo ni mateso. Na ninaiomba serikali hizi imani za ajabu ajabu zikomeshwe. Vitu vinavyofanyika, tumeona vichwa vya kondoo vimefukiwa huku, tumeona mavitambaa yametolewa ndani ya nyumba ambayo tulikuwa tunasali kila siku, tunafanya ibada. Tumeshakuja kuomba hapa mara nyingi. Leo unaona ni vitu vya ajabu vinatokea. Marehemu babangu hajawahi kuruhusu, hajui kuwa mganga mpaka amekufa. Leo nakuja kushuhudia vitu vya ajabu vinaingiza ndani ya nyumba ya marehemu baba yangu. Kikweli nailaani sana hiyo kitendo, lakini ninaiomba serikali na jeshi la polisi wasilinyamazie hili jambo, maanake leo imefanyika kwa huyu mdogo wangu, kesho na kesho kutwa itafanyika kwa mwingine pia.
Ninaitwa Paulina Patrice.
Paulina Patrice, we ni mke wa marehemu.
Ndiyo, siku ya Jumapili saa 7 mchana wifi yangu alinipigia simu ambaye yupo Kateshi. Aliniambia kuna wageni wanakuja hapo, ni waganga wa kienyeji. Nimewaleta hapo wamsaidie mume wako kwa matatizo aliyokuwa nayo. Tumehangaika naye hospitali lakini hakupata unafuu. Sasa hivi mleta huyo mganga atamsaidia, nimesikia anaponya. Walipofika hapa nyumbani, mume wa wifi yangu alikuja.
Ambaye huyu mwenye gari.
Hapana, so huyu ni wa huku, wale ni wa Arusha.
Sio huyu. Okay.
Walipofika wakaanza kumfanyia mume wangu madawa. Dawa ya kwanza walioanza kumfanyia ni walimuita mume wangu wakampeleka nje. Walipomtoa nje wakachukua kimvuli cha mume wangu. Alipokichukua ule udongo wakaweka kwenye karatasi. Alipoweka kwenye karatasi wakamwambia anyanyue mguu. Wakachukua na kimvuli cha mguu. Walipomaliza hapo wakachukua na kimvuli cha mkono wake wa kumi. Walipomaliza hapo wakamkata kucha za mikono na za miguu. Walipomaliza hapo wakamnyoa nywele kidogo na wakamwambia ateme chini, akatema mate na wakayachukua hayo yote wakaweka kwenye kikaratasi wakafungia. Wakamwambia arudi ndani. Alipofika ndani wakamwambia avue nguo zote. Akavua nguo zake zote, akabaki na nguo ya ndani tu. Baada ya hapo wakamwambia akae chini. Alipokaa chini wakachukua sufuria wakatia humo mkaa ambao una moto. Baada ya hapo wakachukua dawa Wakaweka kwenye sufuria, moshi mwingi ukatoka. Vile vikucha vitu vyote walivyochukua vya mume wangu wakavitia humo kwenye sufuria, moshi ukaendelea kuongezeka. Wakachukua blanketi wakamfukizia mume wangu. Baada ya muda mume wangu alipiga kelele. Alivyopiga kelele, nikakimbia nikafunua lile blanketi. Nilipofunua, mganga akanigombeza akaniambia umeharibu dawa yangu. Akamwambia mume wa wifi yangu, nenda mjini, hili dawa limeshaharibika. Nenda mjini ukalete kitambaa jeusi na udi na kiwembe. Mume wa wifi akaenda mjini akaleta hivyo vitu vyote. Alipofika hapa akamwambia nenda kalete kondoo nyumbani kwa wifi. Wakaenda kuchukua kondoo. Mume wa wifi alivyorudi na kondoo ilikuwa ni saa 2. Akasema tusubiri saa 4 ndo saa ya kuanza dawa ambayo ni awamu ya pili. Baada ya hapo ilipofika saa 4 wakamwambia mume wangu avue shati la juu. Alipovua akamtoa uwanjani. Kumtoa uwanjani wakachukua unga wakamtengenezea mduara. Akachukua kibuyu akakiweka mbele ya mume wangu, akawasha hiyo udi, akaanza kutamka maneno, akaanza kunena maneno ambayo mimi siyajui, lakini hapo katikati alikuwa akilitaja jina la mume wangu. Baada ya hapo walipomaliza, wakachukua Ibrahimu mume wangu alipokuwa amesimama hapo, wamemfunikiza kile kitambaa jeusi aliloenda kununua mume wa wifi. Walipomaliza hapo wakamchinja kondoo. Walipomchinja kondoo wakaniambia mimi, wewe hauruhusiwi kuja huku. Wakampeleka mume wangu nyuma ya nyumba wakiwa wamechukua kichwa cha kondoo. Walipofika huku sasa sijajua kilichoendelea. Saa 6 wakarudi kule ndani, wakatengeneza hiyo nyama na wakaipika, huku wakiwa wanachemsha dawa nyingine ambayo wameweka majani na maji kwenye sufuria wakawa wanaichemsha. Halafu huku walikuwa wameweka jiwe likubwa chini kwenye mkaa. Hilo jiwe likapata moto mpaka likawa jekundu. Baada ya hapo wakamwambia mume wangu, toa nguo ukae chini. Mume wangu akatoa nguo akakaa chini. Alipokaa chini wakachukua yale maji wakamwekea hapo chini. Wakachukua lile jiwe lililokuwa kwenye moto wakalidumbukiza ili maji yaendelee kuchemka sana. Walipomaliza hapo wakamfukizia na blanketi. Mume wangu akaendelea kupiga kelele hapo kwa muda. Alipomaliza wakamfunua. Walipomfunua wakamwambia avae nguo, akavaa nguo zake. Baada ya hapo wakachukua dawa wakaiweka kwenye ile nyama iliyoko jikoni. Baada ya hapo wakapakua hiyo nyama. Watu wote walikula, ila mimi peke yangu aliniambia usiguse hiyo nyama, usile wewe. Mganga aliniambia hivyo. Baada ya hapo tulipomaliza kula, imeshakuwa sasa kwenye saa 8. Walipomaliza kula, akawaruhusu akina mume wa wifi yangu wakaenda nyumbani, akamwambia kesho asubuhi na mapema saa 1 muwahi tuje tumfanyie dawa nyingine. Asubuhi yake saa 1 kamili mume wa wifi alirudi akiwa na kijana wake wa kazi. Walipofika mganga akaanza kuchemsha tena maji mengine yale yale tuliyokuwa aliyatumia jioni, na hiyo nani majani yaliyokuwa ndani akayarudisha kwenye moto, akaongezea maji, akaendelea kuyachemsha, huku amerudisha lile jiwe kwenye mkaa kwa chini. Lilipopata moto wakamwambia mume wangu avue nguo. Alipovua nguo akamkalisha chini. Wakachukua dawa wakanyunyiza kule kwenye sufuria, wakachukua lile jiwe wakaliweka kwenye sufuria, maji yakawa yanachemka. Wakamfukizia mume wangu. Alipiga kelele muda mrefu. Alipomaliza hapo wakamfunua. Walipomfunua ameungua uso kote mpaka kwenye kifua mpaka kwenye mapaja. Baada ya hapo wakamruhusu alale humo ndani. Akaendelea kulala hapo ndani. Mganga mimi nikawa ninalia. Alafu huyo mume wake na wifi akawa anahuzunika.
Mganga akampigia yule wifi ambaye yupo Kateshi, aliwaandaa hao waganga wakaja huku. Walipofika hapa, nani alipompigia alimwambia watu wako wanahuzunika, wananiharibia dawa yangu, nashindwa kufanya kazi. Wifi akanipigia mimi, akaniambia Ibrahimu ni ndugu yangu, kesho hapo ninamsaidia. Hiyo kelele anayopiga ni majini yanatoka, na hiyo kuungua ni kwamba sio Ibrahimu ameungua, ni jini limeungua lililoko ndani ya Ibrahimu. Kwa hiyo kesho asubuhi Ibrahimu aje na mume wangu na mganga amlete huku Kateshi nimwendelezee dawa, maana nyie huko mnalia. Baada ya hapo tukaendelea kukaa. Ibrahimu alikuwa anahangaika mchana, tukamwambia tumpeleke hospitali, akasema hapana, dawa yangu itaharibika, hana shida, atapona.
Mganga sasa.
Ndio alituambia hivyo. Ikafika jioni, mume wangu akaniita, akaniambia njoo. Alipofika akaniambia nipe ndoo nijisaidie, siwezi kutoka nje. Nikampa lile ndoo. Aliposimama tu akalegea, akaanguka chini. Alipoanguka chini nikamwita mume wake na wifi yangu, akaja akamshika. Mimi nikakimbia kumwita mganga ndani, njoni jamani, msaidie mume wangu anakufa. Wakaja wakaingia, ile tu wakamwangalia na hali mbaya, wakatoka nje wakakimbia. Walipokimbia mimi nikaanza kuwakimbiza kwa nyuma nikiwa ninapiga yowe.
Mganga na.
Mganga na mke, nani, mganga ni mwanamke yuko na mume wake na watoto wake wawili. Mtoto mmoja ni mdogo mgongoni na mwingine ni kijana mdogo mdogo. Wakakimbia hao wote akiwa na mtoto mgongoni. Mimi nikapiga yowe, lakini walipotelea kwenye hili shamba na watu walikuja tu wengi, lakini hatukuwapata. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Nilipofika watu walikuwa wengi. Nikawaambia jamani, naombeni mniruhusu nimuone mume wangu. Wakaniruhusu, nikamkuta mume wangu amelazwa kitandani tayari ameshafariki. Baada ya hapo nikawa ninalia hapo, lakini ile nimerudi nimemkuta naye shemeji yangu ambaye ni mume wa wifi yangu tayari kashakimbia, hayupo tena. Ndipo hapo nikarudi ndani na kina mama. Baadaye mtendaji akaja akaniuliza maswali pale, ilitokea tokeaje, nikamweleza, akaniambia sawa.